Tanzania, wananchi wanatamani kujua anajisikiaje kufika hapa, amepokeaje mwaliko wa Young Africans na anategemea nini?
David balobi omoni okomi na kati ya Tanzania sikoyo, il faut oyebisa osentir ndenge nini na kotindela yo na sentiment oyo omoni ndenge bato basimbi yo, bazwi yo, omisentir ndenge nini na Tanzania? Nini okoki koyebisa bato oyo okuti bango na minute oyo awa?
Bon, na se sentir vraiment à l'aise, le roi pa na nga moko vraiment te accueil oyo nasepeli nango makasi. Merci pena.
Anasema hivi anajisikia furaha sana kwa kuona jinsi mnampokea hivi. Kwa hii kumpokea hivi kwake anaona kama ni furaha kubwa sana.
Bado,
Na yani kwa Young Africans kwa kumpata hivi, yani anaona ni kitu moja kikubwa sana kwake.
Anategemea kufanya nini? Anategemea kuona nini hapa Tanzania?
Olingi donc olingi à part ça olingi donc omoni ke okosala nini? Donc okolakisa bango nini oyo bakosentir ke toza na David?
Nde naye nde mpona kobinisa bango mpena, donc bon, babanga na bango eloko moko te. Biso toza kaka bomoko mpena nde biso oyo, donc babanga baa na eloko ya kobanga te.
Unasikia anasemaje? Anasema yani yeye kwa kuja kwake amejiandaa, yani mtacheza sana, yani msiogope chochote kile. Wananchi anawaahidi kama atawapatia vitu, yani kuselebuka. Mnajua sisi hatunaka utoto eh? Tukisema tunaselebusha, yani funga kabisa ile msuli walikwambia msemaji wetu hapa, funga kabisa, kanga ceinture, yani tutaenda vizuri sana siku hiyo.
Jimmy Manzaka, wananchi walikuwa wanatamani pia kusikia sauti yake ikiwa live akiwa anaimba Tabulela. Naweza kuwafanyia hivi wananchi sasa hivi?
Babie bato ya Yanga tomoni nzembo no esimbaki makasi awa. Sikoyo balingaki mpe bayoka mwa voix na yo, oyembela bango mwa eloko wana live mpo basentir yo mpena bayokaki eza yo.
Bon, problème eza te.
Amuna shida, babi bango bakobandaka kondima kaka yo pesaka bango wana, tokobandaka kondima biso.
Bawana ozongisaka
la la kaka la kaka mutakubalia tu nyinyi ku la mtakuwa na mjibu tu la. Haya, twende, bayebi yango.
Tusomani balunda bani tula manzolo ni shimamila la Chilumbu chikwa buchini ngambila mutombo chabulile la Bana betu betu abunyi ngumva ni rebo mukajimule la Oh, me chabulile la Oh, chabulile la Soma lumeu usomani bantu pe auke bakuji la Mwana mukaji umpenda ba succès, s'il te plaît pardon leke la Mutombo chilumbu kaisemena mamuke bakungambi la Akal ela mutu oyiba jaloux bajiba ke bakula la Oh, me chabulile la Mamuwani leke la Oh, me chabulile la Mamuwani leke
la.
Natamani kujua maana ya neno tabulele.
Babi mpe balinga bayeba ntina ya tabulele, ntina nango eza nini?
Eza kaka kolobela vérité. Chabulele elingi olakisa vérité. Donc makambo nyonso nalobi na nzembo wana ya bavérité oyo nga nabimisi. Chabulele elingi olakisa kaka vérité kaka esili.
Anasema hivi tabulele, yani sisi tunaita tabulele, yani sasa chabulele. Sasa yeye kwake anasema ile chabulele, chabulele, chabulela, yani ile chabulela ni vitu vya kuongea ukweli yani. Yani nyimbo text ilivyo ndani, vitu vya ameongea ndani, vitu vya ameongea ndani ya hiyo nyimbo, yani vitu vya ukweli ukweli tu.
Maana yake ukweli.
Yani ukweli.
Kote ukweli.
Sasa wewe muulize sasa kwa ajili ya hiyo tano kisi tuliwazia hapa sisi, na mimi nimwambie nayo hiyo hiyo.
Mwambie kwamba kuna tano moja.
Nataka umuulize kuhusiana na alivyopata ile approach ya Young Africans na kuja kwanza ajisikiaje, na kwa upande wake Young Africa ni timu ya namna gani, anaizungumziaje?
Babie ntango nano ezwaki nano mwa invitation na oyokaki, oyebi ke Yanga eza grand mouvement, eza équipe moko ya monene. Ntango bozwaki invitation wana, osentiraki ndenge na motema na yo, et puis oki olobela Yanga ndenge nini, ndenge nini, ndenge osantaka yango à partir ya kuna, oyokaka yango ndeni?
Young Africa ya équipe moko tobanda babeta yango na bawinner, donc kozwa invitation nango aloka grand honneur epa na nga moko. Donc ntango nazwaki yango, nayoka mwa esengo moko boye, mema mpe un plus na base ndenge ezalaki. Merci.
Unasikia anakwambia Young Africa ni kitu yenye alianza kusikia tokea yani kwa umbali umbali hivyo, alafu anapata kitu ya mshtuko fulani kwa kuona Timu kama Young Africans imtumie kitu kama hiyo, yani imemwongezea impact fulani kwenye maisha yake yenye hawezi akasahau, yani kitu kikubwa kwenye maisha yake anaona kama imemfungulia. So makofi kwake, tumpigie kwanza. Abia tango santiraki batindeli yo invitation po ya na Tanzania Young Africans, baninga na yo, bamaster na yo ya quartier bayebisaki yo ndenge nini? To bandeko mpe bazalaka, osantiraki ndenge nini mpe bayebisaki yo ndenge nini ntango olingaki oya kote?
Baencourage ngai, eza kaka famille, taka tovanda esika moko, tomesana déjà famille. To bamoni eloko wana ekomeli motu lokola nga, baencourage nga déjà, bayesanga te kende, eza eloko moko ya bien. Donc yango nde nasalaki effort na ya a.
Anasema hivi wakati ilimfikia, kwa sababu unajua wale marafiki yake manini sawa, waliona kama invitation ya Young Africans imemfikia, kitu walimpatia kwanza ni encouragement, yani walimpatia ongera na wakampatia kama yani nguvu, nenda nenda utangai uangalie mwenyewe hivyo utafata kule, ni vitu vinaweza kuwa pia vizuri kwake, na ndio maana mnamuona kwa sasa hivi kwa
Hivi tuna safari ndefu, tunaelekea pia katika studio miongoni mwa wasanii wakubwa hapa Tanzania. Yuko tayari kufanya kolabo na msanii mkubwa hapa Tanzania?
Babie toza na nzela molai makasi na kote mpe tokende na studio, ozokende kokutana na ba musicien awa, ba musicien minene ya mboka oyo. Oza d'accord ya kosala na bango mwa featuring?
Naoboya te. Oh, problème eza te, problème eza te, naoboya.
Hawezi kataa, hakuna shida yoyote, no problem.
Basi twende.
Toleka.
Mais déjà pas na ngai.
Yani anasema hivi, cha kwanza kwanza ni kitu kwanza kikubwa sana kwake, kwa sababu ni mtu kwanza mwenye alikuwa mshabiki mkubwa wa Harmonize, na Harmonize ni mtu mwenye anamsikia na anajua ukubwa wa Harmonize kwa wapi na anamkubali kama ni number one, na kwa kukutana na Harmonize anajisikia kama iko fie, iko yani iko na power kubwa na inamuongezea kitu kikubwa sana kwenye maisha yake, yani ni hivyo yani.
Amejipanga kufanya nini sasa baada ya kubaini kwamba anaenda kufanya collab na Harmonize, yeye amejipangaje?
Sikoyo na ndenge na minute olingi osala sikoyo na ye babengaka ye nzoko, ozoka babengaka ye pena nzoko tembo, niongee kwa Kiswahili tembo, babengaka ye nzoko. Oyoki osentire ndenge nini na koyemba na ye, osentire ndenge ntango bokuta yo na ye bosali mwa featuring?
Ka nde nalobaki eza donc esengo moko boye oyo naloba te. Donc merci nao mpona base na nga, mpo bango bakomisi nga ti place oyo ntina nde abengisi nga boye. Donc ya eloko moko boye déjà ya bien.
Yani anasema hivi kwanza anashindwa hata kitu, anashindwa asante, anaweza kasema kwa timu kama Young Africans, kwa viongozi wa Young Africans kumkutanisha na Harmonize, anashindwa kisa, anaweza kashukuru mbele za watu, yani ni kama vile, yani kama vile ni mtu mwenye, unajua samaki akilia, samaki akilia machozi hayaonekani, lakini anaenda tuna na maji, yani anajisikia ni furaha kubwa sana ya Young Africans kumkutanisha leo na Tembo, number one ndani ya Tanzania kwa unaelewa tena. Tokos toujours.
Jimmy, muulize, tuliona kwenye video yake ambayo imetrend ile, alifanya kama freestyle kwa anachana tu kawaida. Alishawahi kuingia studio before kama hivi?
Babie na nde bamonaki nzembo na yo wana, bamonaki yango kaka freestyle moko boye na côté ya TikTok. Est-ce que si okoti yango déjà na studio to si osala mwa eloko mosusu batiki bayeba?
Nzembo ekota da studio, ekota studio na miso mpe ezali so wana biso ayoka yango, donc edépendre kaka na bino. Elongo na kaka album moko tosala eloko moko boye, donc mpo nzembo wana ekota studio ezalaka bien kaka nde balingaka nde boyokela yango, nzembo da ekota studio.
Anasema hivi tayari nyimbo iliingia studio na tayari nyimbo iko studio, ilisatoka tayari ipo, lakini kwa gisi anakuja hapa, kwa gisi pia watafanya ingine, wanaweza kafanya kinamna ingine, kwa gisi nyinyi pia mtaisikiliza, kwa sababu anajua tayari iko na mfalme wa Tanzania, yeah.
Good luck.
Nimalize.